Harmonize amekuwa ni moja ya msanii ambaye amempa mkono mkubwa sana Marioo kwa kumsapoti kwenye nyimbo zake tofauti tofauti. Wakianza ile ngoma Naogopa, lakini pia kuna ngoma ambayo ilitoka hapa katikati ilikuwa ni Far Away ya Harmonize ya mwenyewe. Ngoma ambazo zilikuwa ni kali kinoma noma, na Harmonize ameweza kucheza kwa nafasi yake kwa kutia vesi kali kwenye ngoma zote hizo mbili. Lakini kuna ngoma ya tatu ambayo ipo kwenye album ambayo ameachia pamoja na Marioo yeye mwenyewe, na ndio ngoma ambayo inaipush kwa asilimia kubwa album hiyo kwa kutembea kwa kiwango kikubwa. Harmonize ameweka verse yake kali sana, lakini pia ameweza kutokea kwenye uzinduzi wa albamu hiyo, yani listening party, pia alikuwepo na aliweza kuimba pamoja na Marioo. Vibe ilikuwa ni kubwa sana. Sasa kuna maswali mengi yakaja wakati ambapo Harmonize aliweza kujitokeza kwenye listening party hiyo. Tunafahamu kuwa before listening party kulikuwa kuna interview tofauti tofauti ambazo Marioo alizifanya akiwa na mke wake Paula, na Paula aliweza kusema wazi kabisa kuwa moja ya nyimbo ambayo anaipenda sana ni nyimbo ya Harmonize na Marioo umo ndani kwenye hiyo album. Lakini nyimbo hiyo ni nyimbo hatukujua kwa nini anaipenda. Yeye anasema anaipenda kwa sababu ya utunzi wake, nyimbo ina ladha nzuri. Lakini pia tunafahamu kuwa Harmonize before aliweza kutuma video zake ambazo zilikuwa zinamuonesha maeneo yake asili sometimes, ambayo alimtumia nani, Paula. Sasa Paula aliweza kumshare hizo video na Rayvanny, na baadaye Rayvanny aliweza kuziachia walivyokuwa na ugomvi na Harmonize, lakini ikawa fresh tu noma, yani hamna shida yoyote ambayo iliendelea baina ya wawili au wakaja baadaye kuwa fresh kuachana na ugomvi huo mara baada tu ya Harmonize kurudiana na mama yake Paula ambaye ni Paula wa Kajala, Kajala mwenyewe Masanja ambaye alikuwa na mahusiano na Harmonize, naye baadaye kuachana naye kwa ugomvi mkubwa sana ambao ulikuwa unaendelea baina ya wawili hao Harmonize na Kajala. Lakini kitu ambacho watu wanajiuliza kuwa Marioo alioni hilo, yani ugomvi baina ya Harmonize na Kajala, lakini vuguvugu ambalo linaendelea hapo katikati ya Harmonize na Paula, inawezekana akawa anaibiwa huku anajiona bila ya kujua, kwa sababu ya yale ambayo yamefanyika nyuma yanaashiria kuwa Harmonize Zaili alikuwa anamtaka Paula. Sasa sijui nini ambacho kinaendelea, au maybe wana share au vipi bana? E bana, mimi nilikuwa kwa ajili ya kukujuza hilo. Usiache kusubscribe kwa kubonyeza alama nyekundu ambayo ipo chini ya video hii kwa uhakika zaidi wa kupata taarifa zetu kila siku. Naam, Goti TV, we out your man.